Tumefanya kazi nzuri sana kwa umoja wetu. Kwa hiyo jumla kwa kazi ya leo tu tumepata milioni 24. Baada ya kupata barua ya mwaliko kutoka kwa Baba Askofu, nilifarijika kwamba ameona naweza nikawa mmoja ya watu ambao wanaweza wakaja katika shughuli hii. Mimi ninashukuru sana. Naomba unifikishie salamu zangu kwa Baba Askofu. Sio mara ya kwanza kuja hapa. Nimeshafika hapa kweli si kweli? Nimekuja hapa na hii shughuli tumeifanya hapa huko nyuma. Kwa hiyo nadhani hamkukosea. Sasa nilisema maana shughuli ya leo wote tunaijua, sio ya hotuba leo, ni ya kazi. Kwa hiyo nilitaka niseme machache tu. Kulia kwangu hapa wote mnamfahamu ni Mheshimiwa Diwani Bwana Nixon Nganyangwe. Wote nadhani mnamfahamu. Na nyuma yangu hapa na katibu wangu ambaye tumeongozana, nadhani wote mnamfahamu. Kwa namna ambavyo mambo yamekuwa mengi na shughuli zimekuwa nyingi, nilipenda sana nihusike toka kwenye ibada, lakini nilikuwa na mwaliko mwingine sehemu nyingine. Kwa hiyo nilianzia nikasema nijigawe, nifanye ibada huko sehemu nyingine, lakini angalau kwenye shughuli kama hii niwe hapa pamoja nanyi. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku hii ya leo, siku nzuri, siku angavu ambayo tunaweza tukaifanya kazi hii. Nimefurahishwa na maneno ambayo yamesemwa hapa ya Hagai 1:8, haya pandeni mlimani, kalete miti kwa ajili ya ujenzi. Jamani, tupo tayari? Tupo tayari? Na uhakika tupo tayari. Lakini vile vile nitambue uwepo wa Mheshimiwa Erasto Ngole, maarufu sana kwa jina la Shikamoo Parachichi. Bana Erasto Ngole, karibu. Yeye ni mwana Ramadhani, nadhani vile vile wote tunamfahamu. Kwa tunamtegemea kwamba na yeye katika kapu letu atatuongezea kweli hapa leo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waumini wote wa usharika huu wa Idunda, mtaa wa Yeriko, mimi nimesimama hapa ni kiongozi wa kisiasa, lakini ni muumini ambaye naamini sana kwenye ushirika wa kushirikiana katika masuala ya kutapakaza na kueneza Injili. Kwa hiyo nikiangalia mialiko ambayo napewa katika mwaka ni mingi sana, lakini mialiko ambayo ninapewa na ninaweza nikapata muda ni wa kuhudhuria sio mingi. Kwa hiyo katika michache na nyinyi ni wamoja wapo. Sababu wanasema kwenye kuchangia, ukichangia kwa bahasha si unaandika tu kirahisi, lakini ukija uso kwa uso, uso mambo na aibu, kweli si kweli? Kwa hiyo inasaidia. Mimi ninawashukuru kwaya hii, nimeisikia risala. Kwa kweli nimeshangaa na kushtuka. Nimechangia kwaya nyingi sana, lakini kila nikisimuliwa kwaya za mtaa huu, yani mpaka nashtuka. Mmefanya mambo makubwa mpaka muda huu. Hongereni sana. Mmefanya mambo mazito. Yani nilikuwa nasikiliza hii risala nikasema hiyo ni kwaya tu. Nawapongeza. Na nawapongeza na kwaya nyingine, maana nasikia kuna kwaya mbili hapo zote mahiri kweli. Hongereni sana. Sasa katika kuifanya kazi ya Bwana, wengi tunasema kwamba kutoa sio utajiri, ni moyo. Kutoa ni moyo. Kwa nina uhakika wengi wetu michango hii ilikuwa imeshaanza, inaendelea, na leo mna lengo la kufikisha mahali fulani. Mmejiwekewa kiwango. Tumesema tunataka tufike milioni 70. Inawezekana, haiwezekani? Hakuna lisilowezekana palipo Mungu. Kwa hiyo mimi najua inawezekana. Inawezekana.
Mmetoa changamoto hapa na mmezielezea kwa kifupi tu. Kwanza ninawapongeza sana Ikwaya. Nilikuwa naangalia kwa haraka haraka kwenye hii hotuba, kwenye hii risala. Nasema imeanza 2007. Watu 6. Kwaya imedumu, imeendelea na kudumu kwa miaka 17. Sio jambo la kawaida. Hongereni sana, mjipigie makofi. Maana tumeshaona kwaya nyingi zinaanza, zinalegalega, zinakufa. Zinabadilisha jina, zinazaliwa, zinakufa. Zinakuja tena kwa gia nyingine, zinakufa. Lakini miaka 17 mmeendelea kufanya na kumtukuza Mungu kwa nguvu kubwa. Ndugu zangu, sio jambo dogo. Ni jambo kubwa. Na mmefanya mengi. Tayari mna vyombo vya muziki. Mmejenga milango ya biashara. Mmenunua mashine za kusaga. Ndugu zangu, usione vyaelea vimeundwa. Nimesikia mna washauri. Washauri karibu 20. Inaelekea hao washauri kweli wanafanya kazi. Katika hali ya kawaida ukiwa na washauri wengi sana, watu wanaamini bana wakizidi sana inakuwa shughuli haiendi. Lakini hapa shughuli inakwenda. Hongereni sana washauri mnaoshauri kwaya hii. Lakini mna walimu kwenye kwaya. Hongereni sana walimu. Hongereni sana. Pamoja na pongezi hizi, mmepitia mapito mengi. Kweli si kweli? Lakini kwa nguvu za Mungu mmeyashinda. Na mimi nina uhakika mtadumu katika kazi hii na wito huu mliopewa wa kusambaza injili ya Bwana, lakini wa kufanya matendo mema, wa kuwatembelea wahitaji. Lakini kuna moja limenifurahisha zaidi. Mnasema hapa moja ya malengo yenu ni pamoja na kusaidia kupambana na swala la udumavu katika mkoa wetu kwa kuandaa lishe bora kwa bei nafuu. Sisi wananjombe pamoja na yote, lakini lishe ndio habari ya mjini. Kwa hiyo nimefarijika kwamba mmelitaja hili ni moja ya malengo yenu, kwa sababu ni kweli wananjombe tuna mengi tumeyafanya na mengi tutayafanya. Na katika mkoa, katika nchi hii tunaendelea kuwa ni mkoa ambao unaonyesha maendeleo makubwa na ya haraka. Ni mkoa ambao umeendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye mambo mengi kutatua kero. Na tunasifiwa, lakini tuna doa. Doa letu ni lishe. Lishe. Lakini ni mkoa ambao una kila kitu. Matunda yapo, mboga mboga zipo, nafaka zipo, protini zipo, lakini watu walio wengi bado wana tatizo la udumavu. Ndugu zangu, kimkoa tumechukua hii kama ajenda kubwa ya kuhakikisha tunafuta tatizo la udumavu katika mkoa wetu na hasa mji wetu. Kwa hiyo kwaya hii imefanya jambo la maana sana kusema kwamba moja ya malengo ndio hilo. Sasa mimi nisiongee sana sababu muda wetu sio mrefu. Lakini tuingie kwenye shughuli maalum iliyotuleta hapa ili mwishoni na mimi kama mgeni rasmi nitaongea nitakayo. Baada ya kusema haya machache ili tuweze kuanza, natangaza kwamba shughuli yetu inaanza rasmi. Nikukaribishe sasa MC pamoja na wahusika ili tuende na tuone tunafika lengo gani. Karibu sana. Tuna kila sababu ya kuwa na furaha kwa sababu matokeo ni mazuri sana. Tumefanya kazi nzuri sana kwa umoja wetu na Mungu alikuwa ndani yetu. Sasa hii harambee ni mwendelezo wa kazi kubwa ambayo wenzetu mlianza toka huko nyuma.
Lakini leo ilikuwa ni hitimisho. Kwa hiyo leo tunataja mpaka je, tumefika lengo? Mlinisomea risala hapa mkasema lengo letu ni kupata milioni 70 ili tupate basi letu la kisasa. Sasa kazi ya leo Mungu ametubariki. Tumepata cash 19,753,300. Piga makofi kwa Mungu. Lakini tumepata ahadi za 4,538,000 bila senti. Kwa hiyo jumla kwa kazi ya leo tu tumepata 24,291,300. Mshangilie Mungu. Ndugu zangu, ni mafanikio makubwa. Lakini sasa kamati kwa sababu ni hitimisho leo, wamechanganya sasa na kazi yote ambayo washirika mmeifanya toka mmeanza chagizo ya harambee ya kununua basi, tuone tumefika wapi. Ndugu zangu, lengo letu lilikuwa milioni 70. Tuna cash 68,253,300. Tuna ahadi 4,538,000. Sasa utamu ndio pale kwenye jumla pale. Kwa hiyo jumla tulitaka milioni ngapi? Mungu ametubariki, ametupa 72,791,300. Kwa hiyo tuna milioni 72. Basi tumepata hatujapata? Vigelegele kwa wingi. Asante sana, tunawashukuru sana sana na tunamshukuru sana Mungu kwa kutuongoza na kuwa nasi katika jambo hili. Furaha yetu ni kubwa kwa sababu malengo yetu yametimia. Alitusomea hapa mchungaji kwamba pale ambapo Mungu yupo hakuna lisilowezekana. Tumeweza, tunamshukuru Mungu. Na mimi niseme basi kama mgeni rasmi nimefarijika, na nilikuwa napiga hesabu ya haraka haraka ya harambee zilizopita pita hapa. Hii inaweza kuwa harambee ya kwanza ya kufikia malengo ya makusanyo makubwa ambayo mtaa wetu umeweza kukusanya kama ambavyo ulijipangia. Tunamshukuru sana Mungu kwa hilo, na baba katibu nakushukuru sana, lakini mkuu wa jimbo nakushukuru sana. Asanteni sana.
Fursa hii kuleta shukrani kubwa kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wetu wa Njombe, Mheshimiwa Deo Mwanyika. Baba Askofu alikuandikia barua ya mwaliko kuomba kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la leo. Yeye binafsi hataweza kuwepo kulingana na ratiba ambazo zimemlazimu awepo huko jimbo la Chimala kwa ajili ya huduma, na amenituma mimi kuwepo hapa nikiwakilisha ofisi yake tukiwa pamoja na mkuu wa jimbo, lakini tushiriki pamoja Nawe kwa kweli tunakushukuru sana pamoja na msafara wako wote ambao umeongozana nao kuwepo hapa siku ya leo. Tukukaribishe kwa kazi hii kubwa na muhimu sana ambayo umeipokea na uko tayari kuifanya. Mungu akubariki sana.
Kwa majina naitwa Furaha Israeli Mbuduka.
Nje muingie wote. Na bwana uzo. Bila mapambo.
Mimi ni mwenyekiti wa kwaya Hosiana ambayo kwa siku ya leo
Haya.
Mungu ametubariki kuwa na changizo kwa ajili ya ununuzi wa gari la kwaya.
Mbuzi 50,000 kwa mbunge, kwa mheshimiwa. Mgeni rasmi. Yaani wewe hapo unatakiwa uje tena.
Namshukuru Mungu kwa uweza wake.
50,000.
Na washukuru watumishi wa Mungu ambao wameweza kushiriki nasi katika tukio hili.
Elfu haya ongezeni sasa. Elfu 150,000 mbuzi. Hela ziko wapi? Ni mnavyoshangaa shangaa hapa tunachelewa kutoka.
Nasema asante, maana nimekwenda kuona mkono wa Bwana katikati ya changizo hili.
Sawa. Leteni hela kipeperushi tunajiona kama mna
Nimekwenda kuona mibaraka mingi katikati ya changizo hili.
asante 50,000 hapo. Mesha kusanya hela.
Ashukuriwe Mungu aliye juu ambaye amekwenda kufanyika baraka katikati ya kusanyiko hili.
55,000, 60,000, 70,000.
Lakini zaidi namshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Njombe, Mheshimiwa Deo,
Photocopy sio watu wa kuchelewa. Hela hizo hapo, hela hizo hapo, chukue pale fedha. Sawa? Haraka haraka. Hakuna kushangaa hapa.
kwa ajili ya kazi kubwa ambayo amekwenda kuhamasisha kazi ya uchangiaji mahali hapa.
Atende. Atende 150,000 hiyo mbuzi. Haya. Haya.
Nasema asante kwa kuwa amekwenda kufanya kazi kubwa ambayo sikuitegemea.
Alex hapo unasemaje? Mbuzi huyu kwa mgeni rasmi.
Mungu ambariki, ambariki sana, ambariki katika kazi zake, ambariki katika shughuli zake zote.
5,000. Uza na upande wa nyuma hapo. Na yule pale 2,000 chukua hapo. Hapo.
Mungu akafanyike baraka katikati ya kazi anazozifanya.
Twende. 98 hapo. Jamani tunangoja aje. 98 bado.
Na mwisho napenda kuwashukuru waumini wote wa kanisa la Yeriko usharika wa Idunda.
Wale wanaoandika kwa 62. Mchungaji una hela hapo, mbona kama unashika shika hela? 62 bado. 62?
Mungu awabariki sana.
Ile kule.
Amina.